Mheshimiwa Mbaraka Dau na atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, Dr. Saada Salum Mkuya.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye azimio hili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninaunga mkono bunge letu kuridhia itifaki hii ya kuzuia uvuvi haramu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiokuwa na shaka katika eneo letu la Exclusive Economic Zone EEZ.
Waheshimiwa, katika kuchangia mnaruhusiwa kuchangia ama mojawapo ya azimio hili ama maazimio yote katika uchangiaji wako. Lakini pia niwakumbushe kamati ya uongozi, tukitoka saa 7, by saa 7:30 tuwe pale kwenye ukumbi wa Spika. Kamati ya uongozi tukutane ukumbi wa Spika, kuna kikao kidogo. Mheshimiwa Mbaraka Dau, endelea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa ufafanuzi huo. Mimi nitachangia kwenye azimio la itifaki ya uvuvi haramu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiokuwa na shaka katika eneo letu la Exclusive Economic Zone EEZ kumekuwa na vurugu nyingi sana ya meli za kigeni zinazoingia kwenda kuvua kule bila ya kuwa na vibali na ruhusa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na serikali imekuwa haina uwezo, ilikuwa haina uwezo wa aina mbili, haina uwezo wa vyombo vya kwenda kuwazuia kule kwa sababu ni mbali na bahari ni kali sana. Lakini la pili, tulikuwa hatuna uwezo kwa sababu mikataba kama hii ya kimataifa haikuwepo. Kwa hiyo itifaki hii, Mheshimiwa Spika, inakwenda kujibu swali hilo gumu kwamba sasa tunao uwezo wale ambao wataingia katika eneo letu la EEZ na tukaweza kuwaona kwenye ile VMS, Vessel Monitoring System yetu pale DSFA, tunao uwezo sasa wa kwenda kuwafuatilia watakapokwenda kuweka nanga meli zao katika nchi wanachama hizi 60. Tunaweza kwenda kufuatilia kule na kujua kwamba meli kadhaa iliingia katika EEZ ya Tanzania bila ya kibali ikavua, na sasa serikali inachukua hatua. Sasa Mheshimiwa Spika, faida kubwa inayopatikana ni hiyo. Na mimi katika faida hiyo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa na maombi au nyongeza au ushauri kwa waziri mwenye dhamana wa aina tatu. Ushauri wa kwanza, tuende tukafanya overhaul ya regulation zetu, kanuni zetu za ile taasisi yetu ya uvuvi wa bahari kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa tunayo nyenzo ya kujua kwamba kuna meli iliingia kwenye EEZ yetu haina kibali ikaenda kutia nanga labda Seychelles, tunatumia mikataba ya kimataifa kuikamata kule. Je, tumeshaikamata sasa tunafanya nini? Kwa sababu sheria inataka ile meli au meli zile zije zihukumiwe kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa ipo haja sasa ya kwenda kufanyia overhauling zile kanuni zetu kwamba sasa je, meli ya aina hii inayokamatwa itaingia kwenye kosa lipi? Tunaitaifisha, tunapiga faini, tunafanyaje? Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wenzetu wa, na nimemsikia mkurugenzi mkuu hapa wa mamlaka ya bahari kuu yupo, wenzetu wa wizara kwa kushirikiana na mamlaka ile waende wakaanze kufanyia kazi hizo regulation sasa, ili tuweze kunufaika na hii itifaki. Ombi au ushauri wa pili, Mheshimiwa Spika, bandari ya uvuvi limesemwa hapa na kamati, limesemwa na taarifa ya kambi rasmi ya upinzani. Bila ya kuwa na bandari ya uvuvi, na nilizungumza hapa nadhani wiki iliyopita, bila ya kuwa na bandari ya uvuvi, faida hizi Mheshimiwa Spika zinatutoka, kwa sababu EEZ yetu kwa wakati mmoja inaweza ika-accommodate meli zaidi ya 100. Zinavua, wakishavua wanakwenda kwa wenye bandari za uvuvi, Seychelles, Mauritius, Maldives na maeneo mengine huko. Sasa sisi tunakosa haya manufaa. Tukiwa na bandari yetu ya uvuvi, zile zile meli zile tutazishawishi zije huku kwenye bandari yetu, zianze kushusha ule mzigo, wafanye processing, alafu baadaye na biashara yenyewe itaanza kubumu kama vile ambavyo tulishuhudia biashara ya minofu ya samaki kule Mwanza kipindi kile, mandege yanakuja kuchukua mzigo na kuondoka.
Nafasi ile bado tunayo kwa kupitia itifaki hii na kuweza kufufua au kujenga bandari yetu ya uvuvi ambayo itasaidia sana katika kuwavutia sasa hawa wenye meli. Tunaweka regulations, kwa mfano sasa hivi tuna regulations zinazowataka wale wanaovua katika bahari kuu waje katika bandari zetu, lakini wanashindwa kuja kwenye bandari zetu kwa sababu hatuna bandari za uvuvi, tuna bandari za mizigo, na sheria za kimataifa zinakataa kushusha mzigo wa chakula kwenye bandari ya mizigo. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza na kumwomba Mheshimiwa Waziri ule mchakato wa kujenga bandari ya uvuvi, hata hii ya kununua meli inaweza ikasubiri, tuanze na bandari ya uvuvi. Ikijengwa bandari ya uvuvi, multiplier effect yake ni kubwa sana. Kutakuwa na ajira kwa vijana wetu kwa sababu inakuja na logistic center zile, kutakuwa na ajira, kutakuwa na biashara itaboom, kwa maana ya kwamba sasa mizigo itakuwa inakwenda ama kupitia uwanja wa ndege au kupitia kwenye bandari zetu kwenda sokoni na maeneo mengine ya nchi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, nina ombi jingine dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Tumeona kwamba moja ya faida tutakazozipata hapa ni kunufaika na misaada mbalimbali inayotolewa na FAO kwa Tanzania. Kule Mafia, eneo la Kitutia, ndiyo nasari, ndiyo leba ya samaki zaidi ya 70% wanaozaliwa katika bahari ya Hindi. Lakini eneo lenyewe la Mafia limechoka, eneo lenyewe halitunzwi, eneo lenyewe wananchi wale ambao wanaitunza ile rasilimali hawanufaiki na chochote. Mimi ningeomba kupitia itifaki hii na Mheshimiwa Waziri, tumeambiwa kwamba kutakuwa na aina hiyo ya misaada mbalimbali, basi tuangalie namna gani lile eneo litakavyoweza kutunzwa vizuri na kuweza kuleta manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii na ninaridhia bunge letu liridhie itifaki hii ya uvuvi haramu katika bahari kuu. Nakushukuru sana.
Asante sana.